Jina Malaika ilikuwa ni jina ambalo ya ndoto yangu, yani kama nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu nikibahatika kupata mtoto wa kike nimuite Malaika. Kwa hiyo nikiona watu wananiita Baba Malaika kwa na enjoy sana. Kwa kiasi kikubwa sana, niseme sana kwa sababu umebadilisha mfumo wangu mzima wa maisha. Aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi kabla sina familia wala sina mtoto ni mfumo mwingine ambao sasa hivi naishi nao, ambao nina familia na nina mtoto. Kwa hiyo kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwanza kunipatia familia bora, kwa maana kwamba mke wangu amekuwa ni mtu ambaye msikivu, ananishauri pale ambapo nakuwa sipo sawa, ni mtu ambaye ananiweka karibu na kuweza kuniweka niweze kuwa sawa. Tshabalala ni jina ambalo nilipata South Africa. Mchezaji anaitwa Siphiwe Lawrence Tshabalala, ni South Africa. Ni mchezaji ambaye nilipata kumuona katika mechi moja South Africa walikuwa wanacheza. Kwa sababu mimi ni mpenzi pia kuangalia mpira. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mechi ya South Africa, kwa hiyo nikamwona huyo mchezaji anaitwa Siphiwe, mchezaji ambaye alikuwa anavaa jezi namba 8 katika timu yake ya taifa, anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo nikatoka kuvutiwa naye. Kwa hiyo na kuna timu yangu moja inaitwa Bombomu ipo Jangwani. Pia kwa wakati ule walikuwa wanavaa jezi fulani za Brazil za njano, na timu ya South Africa pia jezi zao ni za njano. Na pia jezi ambayo alikuwa anavaa kule Bombomu ilikuwa jezi namba 8. Nikasema ngoja ni copy na kupaste. Kwa hiyo nikachukua ile jina lile la Tshabalala nikaandika mgongoni mwa ile jezi yangu Tshabalala. Kwa hiyo nikawa nikitrain nao mazoezi, Tshabalala Tshabalala Tshabalala. Kwa hiyo ikaenda vile mpaka baadaye ndio imeenea Tshabalala. Azam niliingia kupitia Copa Coca-Cola kwanza. Kulikuwa na mashindano ya Copa Coca-Cola. Nilichezea mkoa wa Kinondoni. Wakati ule niko katika timu yangu ya Friends Rangers. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwanza mashindano ya wilaya, lakini baadaye ikapatikana itakayopatikana timu ya mkoa. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenye timu ya mkoa. Nakumbuka katika timu yetu ya Friends Rangers tulitoka wachezaji wawili, golikipa na mimi, kwenda kwenye timu ya mkoa kwa maana ya Kinondoni. Kwa kupitia timu ya mkoa wa Kinondoni nakumbuka ndo nikapata nafasi ya kuchaguliwa kwenye kwa wale ambao wanaangalia vipaji, kwa maana kwamba nikapata nafasi ya kwenda Azam. Lakini baada ya kuingia Azam kwa wakati ule ikaja timu baada ya kucheza Azam kidogo timu ikaja ikavunjwa. Baada ya kuvunjwa timu nikarudi tena timu yangu ya Friends Rangers kwa Elimzozo. Nikacheza pale Friends Rangers, baadaye Elimzozo akapata bahati ya kurudi Azam, kwa maana kwamba kupewa timu ya under 20 kuifundisha. Kwa hiyo ikabidi anichukue na mimi kunipeleka pale Azam. Kwa hiyo nikaenda nikacheza Azam. Bahati nzuri kwa kipindi kile kulikuwa na kocha anaitwa Itama, akanipenda aina ya uchezaji wangu, japokuwa nilikuwa mdogo, lakini akaona kama nina kipaji akanichukua kwa ajili ya kuniweka timu kubwa. Baadaye kukawa na trial sasa. Naona sasa baada ya timu Azam kutengeneza nini viwanja, kutengeneza majengo yale kwa ajili ya timu, nafikiri wakaita trial nini. Sasa baada ya pale ndo nikaingia rasmi kwa katika academy ya Azam. Kwa nikacheza pale, baadaye ndo kawa na kocha ambaye anaitwa Stuart Hall pamoja na Kaliongala ndo alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo kwa kipindi kile sasa ikawa ndo serious, kwa maana kwamba academy na ufuatiliaji wake mzuri, kila kitu kiko vizuri, kwa maana kwamba program zile kila kitu. Kwa hiyo kwa mimi kwa wakati ule sasa najiona kwamba tayari kama nishakomaa na uwezo kidogo wa kufanya kitu, kwa maana kwamba nilikuwa naangalia pia kuna wenzangu ambao nilikuwa nikienda kucheza nao timu ya taifa under 20 wanacheza ligi, wengine pia wako pale pale Azam kubwa wanapata nafasi, wakina Mudathir kipindi kile. Nakumbuka pia alikuja Gadieli akana anacheza timu kubwa, kanaona mbona kama na mimi na uwezo, kwa sababu ni watu pia ambao labda ikiitwa timu ya under 20 au under 23 tunaenda wote tunacheza. Basi kuna siku tuka kama tunalipigania hilo, kwa maana kwamba kwa mwalimu Stuart Hall, kwa mwalimu tukaomba basi na sisi tupate nafasi ya kucheza. Basi ikaja mwalimu akasema, Stuart Hall akasema bwana tutakuwa na kikao.
na wachezaji wa academy. Basi kweli nakumbuka na Kaliongala alikuwepo na baadhi ya viongozi. Akaja Stuart Hall pale, tukiwa wote wachezaji wa academy wa under 20. Basi akasema bwana, kumekuwa na maneno mengi sana hapa ambaye mimi kwa sasa hivi sihitaji kupandisha mchezaji yoyote, kwa ambaye anajiona sasa, anajiona amekomaa kwa maana uwezo wa kucheza aondoke. Sasa ile kauli kwangu mimi nikaona kama inataka kunirudisha nyuma, kwa sababu nilikuwa naona sasa nina uwezo kupambana. Basi nilichokifanya, nikampigia simu Heli Mzozo, nikamfahamisha zile taarifa kwa bwana hapa bwana, kocha mkuu amekuja amesema kwamba kwa sasa hivi hana nafasi ya kumpandisha mchezaji yoyote, kwa anahitaji aondoke. Akamwambia ndo amesema hivi, basi sawa, wewe rudi nyumbani. Basi mimi ikabidi sasa niingie bweni, kwenye bweni nikachukua vitu vyangu pap, nikaanza safari ya kutoka getini. Sasa wenzangu pale, wachezaji wenzangu wa academy, wewe vipi? Nakumbuka kipindi kile kina Ansi Mgaya, kina Amadi Kadedi wapo. Wewe vipi, ndo washikaji zangu, mbona unaondoka? Wala vipi? Wala usiondoke si. Ukiangalia kipindi kile kiukweli, Azam ndio walikuwa ni watu ambao wana facilities nzuri, umeona, yani mazingira mazuri ya mchezaji wa mchezaji ambaye kwa kukua katika mazingira mazuri ya kuweza kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi magumu. Hata wenzangu walikuwa wanaona, unaenda wapi sasa? Unatoka kwenye mazingira kama haya, utaenda kucheza wapi? Nikamwambia hamna, mimi na malengo yangu, nataka nicheze ligi. Baada ya kuondoka nikafika nyumbani, nikakutana na Eli Mzozo. Akaniambia mwanangu tulia, ngoja nafanya mpango hapa tuweze kuongea na mwalimu wa Kagera Sugar, kwa sababu kipindi kile mwalimu wa Kagera Sugar alikuwa ni Kibadeni pamoja na Kabange. Kwa akaongea nao, na kipindi kile Kagera Sugar walikuwa na mechi ya kuja Dar kucheza na Yanga. Bahati nzuri wa Kagera wakaja, wakaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Milambo Mburahati Kagera. Basi mzee akaniambia washakuja, basi naenda kufanya nao mazoezi wakuangalie. Kweli nikaenda kufanya nao mazoezi. Yaani huwezi amini, yani siku ambayo nafanya mazoezi siku hiyo hiyo, Kabange pamoja na Kibadeni wakasema bwana huyu inabidi tuondoke naye. Lakini msimu hapo unaendelea, kwa hawezi kunisajili, akasema bwana huyu akibaki anaweza watu wengine wakamchukua, lakini tuondoke naye kwanza, tukae naye msimu kisha tumsajili. Basi Kagera wakacheza mechi yao. Nakumbuka baada ya mechi nakumbuka alikafikia hoteli moja ipo katikati maeneo ya Shibama. Nikaenda nao tukaweza kusafiri wote kwa pamoja. Kwa nikaenda Kagera kule. Nikafika Kagera, nakumbuka pia kuna mashindano ya under 20 nikacheza. Baada ya kusajiliwa, sasa baada ya msimu kuisha, nikasajiliwa, kwa nikacheza mashindano ya under 20, lakini kipindi hicho pia nacheza na timu kubwa. Kwa nikaja baadaye, baada ya muda kidogo msimu ule ukaanza tena. Baada ya msimu kuanza tena akaja kocha wakabadilika. Kibadeni akaondoka, akabaki Kabange na kocha akaja Mayanja kutoka Uganda. Yeah. Kwa Mayanja nakumbuka kipindi kile kuna na kaka zangu akina Ngwai, kina Nesta wapo pale. Wakasema dogo anaweza kutusaidia. Umeona? Mayanja kama niamini. Sababu alikuwa anaona mwili wangu mdogo mdogo nini. Na Mayanja kwa anafahamu watu wanaotoka Uganda kidogo wanapenda watu ma strong nini. Akasema ataweza. Lakini ninavyo train na kama siku nitampa nafasi. Kweli siku moja nikapata nafasi ya kucheza mechi. Basi siku ile ambayo nikapata nafasi ya kucheza mechi, basi nikaanza kuperform na nikaingia kabisa, nikawa nacheza ligi na Mwenyezi Mungu akajalia nikacheza ligi mwaka mmoja. Lakini katika mwaka mmoja nilicheza nusu msimu, kwa maana kwamba kama miezi 6 nikapata injury. Baada ya kupata injury nikakaa kidogo tu, lakini nikarudi nikacheza tena mechi, msimu ukawa umeisha, ndo baadaye Simba akaja akaniona. Kwa wakati huo kiukweli niseme tu kwamba Simba wananihitaji, nilikuwa naumiza sana kichwa. Nikasema nikisema niende Simba kwa sasa hivi kama naenda kuharibu kipaji changu, kwa sababu Simba ni timu kubwa, lakini pia na wachezaji wazuri, Angalau wakati ule Simba alikuwa na fullback ni Isa Rashid, ambaye mimi kiukweli hadi leo namkubali, ni mtu kama role model wangu, yaani nampenda, mshikaji anajua sana mpira, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nikasema Isa Rashid pale kiukweli ana perform vizuri sana. Nikasema na mimi niende pale itakuwa ni kama naenda kuharibu kipaji changu. Nikasema kwa sasa hivi nafikiri ni wakati kwanza kuendelea kucheza. Kwa nikasema nifanye maamuzi tu, niachane na mambo ya Simba, nirudi tena kucheza Kagera, hata japo hata kwa mwaka mmoja, then kama Simba atanihitaji tena nitarudi, au kama kuna timu nyingine yoyote nitaenda kufanyaje, nitaenda kucheza. Kwa kipindi kile sikuangalia pesa, ila niliangalia kwamba nipate nafasi ya kucheza. Na katika kuitafuta hiyo nafasi ya kucheza, kiukweli nilipitia changamoto kubwa sana ya kifamilia, hasa na Eli Mzozo ambaye ni mtu kama ananisimamia. Eli Mzozo anasema timu kama Simba hawezi kukuhitaji ukaacha kwenda, afu utakaoende Kagera, hii ndo nafasi yako ya kucheza. Wakati huo na mimi tayari nishaongea na mzee wangu kwa bwana mzee, mimi pale Simba siwezi kwenda kucheza, nafasi yangu siioni. Unaona? Kwa hiyo nitakuwa nirudi Kagera kwanza nikacheze. Then kama itatokea nafasi nyingine yoyote ya timu kubwa nitacheza, lakini kwa sasa hivi nahitaji sana nafasi ya kucheza. Umeona? Nika kama nimeweka katika kigugumizi kwa sababu mzee mimi ni mwanae. Akasema nakusikiliza wewe, maamuzi utakao yafanya. Lakini wakati huo Eli Mzozo nikashaongea na viongozi wa Simba, wanasubiria mimi nikasaini. Koka kuna tafaruku hapa katikati, na wa kuweka hiyo tafaruku sawa ni mimi mwenyewe. Sasa nikasema nimsikilize mtu ambaye ananisimamia kwenye mpira au nimsikilize mzee? Ikawa ni wakati mgumu sana, lakini dakika ya mwisho kasema ngoja nimsikilize mzee. Basi nikafanya maamuzi ya kuondoka kutaka kurudi Kagera. Wakati ule Kagera kutaka kusajili, wanakuwa wachezaji ambao wanawahitaji labda kwa daa, wanawachukua wote kwenye kosta moja, mnaondoka kwa pamoja. Basi wachezaji wote ambao tutaka tusajiliwe kipindi kile tukachukuliwa tukaekwa kwenye kosta moja, tunaondoka. Basi kipindi tunaanza safari, tunaendelea safari, Eli Mzozo kashapata habari kwa bwana kijana wako anaenda Kagera kusaini. Mimi kipindi hicho naongea na mzee, bwana ndo tuko njiani naenda. Sawa sawa, kila la heri, dua nyingi, unajua wazee. Kipindi hicho masimu ya Mzozo, bwana huku tunatakiwa unasikia unasafiri. Sikiliza, kuanzia leo bila wewe tusifahamiane. Kiangalia huku huyu ni kama mzazi kwenye mpira wangu, huyu ni mzazi wa maisha yangu. Nikasema bwana hapa inabidi niliweke sawa. Nilichokifanya safari kipindi inaendelea, tukafika Morogoro. Nikafika Morogoro, nikamwambia kiongozi yule, kiongozi wa Kagera aitwa Mohamed. Nikamwambia kiongozi, samahani, nimepata dharura nyumbani. Kwa hiyo nahitaji kurudi nyumbani, kuna dharura. Baada nikimaliza nitarudi. Akaambia sawa, haina shida, haina shida. Akanipa nauli pale. Kweli nikachukua nauli, nikachukua begi langu, nikashuka. Sababu ilikuwa ni karibu na stendi pale. Nikaenda nikachukua, nikadandia basi haraka pale nikarudi. Safari tena yani hiyo back to back. Basi nikaanza safari ya kurudi, nikamwambia bwana Mzozo, nipo njiani narudi. Sawa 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 sawa. Au mfanya ramana. Nikampigia mzee, bwana mzee, mimi sasa hivi nafanyaje? Nipo njiani narudi. Kwa nini? Nikamwambia bwana ngoja nikasaini Simba tu. Kawa sawa, mimi nilikupa baraka zote kwamba maamuzi ni yako. Kama unarudi pia sawa. Lakini wakati huo mimi kichwani mwangu nasema kwamba da, naenda Simba na nafasi ngumu ya kucheza. Sababu kuna Isa Rashid, lakini pia Simba hapo kwenye tetesi za kumsajili Abdi Banda. Sasa nasema kwenye position moja tutakuwa watu watatu. Huo mpira ndio kucheza vipi huo? Nikasema ngoja nitaomba Mungu, ngoja niende. Basi nilipofika Dar, nakumbuka kuna brother wangu anaitwa Mohamed, wamuita Media Bajalo, akaja akanichukua, akanipeleka mpaka kwa Kaburu. Kufika kwa Kaburu tukaenda mpaka kwa Hans Poppe. Akanikabidhi kwa Hans Poppe pale, basi Nikasaini, nakumbuka kwa mwaka ule nikasaini miaka 3. Baada ya kuingia Simba, nafikiri baada ya kuwa Issa Rashid yupo pale, Banda naye kweli baada ya zile tetesi akaja akasajiliwa kweli, nikaona da, hapa sasa kazi ndio inaanza sasa. Kwa sababu nilikuwa naamini kwenye kupambana na kujituma, na kiukweli nilikuwa na target zangu ya kufikia malengo ambayo nimejiwekea. Nikasema mimi nimekuja hapa kwanza sio kwa ajili ya pesa. Nimekuja hapa kwa ajili ya nipate nafasi ya kuonesha kipaji changu. Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa naamini ipo siku nitapata nafasi. Timu kama Simba ni timu kubwa. Nafikiri hata wale ambao wanakuzunguka watakuwa ni bora. Kwa hiyo ukipata pia nafasi kuwa katika unazungukwa na watu bora, nafikiri utaonesha kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo nikaendelea kufanya mazoezi, nikajitahidi sana kuhakikisha kwamba najituma mazoezini, kuendelea kumshawishi mwalimu. Nafikiri kwa wakati ule mwalimu alikuwa ni, nakumbuka ni Phili kutoka Zambia, yes. Basi naye akananiamini, lakini ananiambia ipo siku utacheza, una kipaji kizuri. Lakini hao waliokuwepo wamekuzidi. Kwa maana kwamba kwa sasa hivi umeona, lakini una kipaji bado mdogo utacheza. Basi nikaendelea kujituma mazoezini. Basi kutokana na Issa Rashid sasa, nakumbuka tulikuwa pre-season tulikuwa Zanzibar. Issa Rashid akaja akapata majeraha. Na nakumbuka pre-season kipindi kile ndo kwa kama inaenda mwishoni kabla ya ligi kuanza. Bahati mbaya Issa Rashid akaja akapata injury. Baada ya kupata injury na kutokana na weight ya Abdi Banda jinsi alivyo, mwalimu akaja akanamwamini kucheza katikati. Kucheza katikati au namba 6. Basi akanija akanipa nafasi mimi ya kucheza kama fullback. Sasa tokea pale baada ya kuniamini vile, na mimi ni kitu ambacho kwa sababu nilikuwa nakitarajia kwamba nipate siku nafasi iweze kuonyesha talent yangu. Kwa hiyo nilipopata ile nafasi sikuweza kuichezea. Kwa hiyo tokea pale nikaaminiwa, basi ndo safari ikaendelea. Inakuwa inanikata kwa sababu mtu unapokuwa unaniongelea kwa mabaya, kwa maana kwamba mbona kija fulani anaumia? Kwa nini? Au kwa nini yeye anacheza kwa muda mrefu? Kwa nini haumii? Unajua zile. Lakini ajui nyuma ya pazia labda unaishi vipi au unajiwekea mazingira gani katika kazi yako, labda una miiko gani ambayo unaifanya katika mazingira, katika kazi yako ili uendelee kuwa bora, au kuna vitu gani ambavyo unakuwa unaviepuka, au ni vitu gani ambavyo unahakikisha kwamba hichi mimi sikifanyi ili niendelee kuwa bora, ili niepushe injury. Kwa watu hivyo vitu vyote wanakuwa havijui, wanakuwa wanakuhusisha kwenye jambo moja kwamba labda unaweza ukawa unafanya vitu vibaya ili wenzako waumie au vipi. Nikuhakikishe, yani sijawahi kufanya hivyo vitu, na kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naendelea sana kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie afya, aniendelee kupambana, niendelee kuendelea kukilinda hichi kipaji changu ambacho amenipa Mwenyezi Mungu. Ujue sio wote ambao wanapewa vipaji na Mwenyezi Mungu anavilinda, kwa sababu kipaji au mchezo wetu wa mpira ambao tunacheza ni mchezo ambao ukiudharau na wenyewe utakudharau. Ukiuletea mambo mengi na wenyewe utakuletea mambo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine tunapitia kwenye changamoto kubwa ambazo watu hawazijui, lakini watu wanakuwa wanaona tu kwa sababu mbona fulani anacheza yeye. Au mtu mwingine unakutana naye anakuambia, wewe na kila siku uko vile vile tu, uzeeki. Ninazeeka vipi wakati mimi bado mdogo? Kikubwa watu waangalie mtu step ambazo anazipitia, labda hustle ambazo anazipitia mpaka anapofikia kwenye mafanikio. Yaani usiangalie tu mtu kafikia pale ambapo unamuona ukaona hisi labda kafika kirahisi. Mimi kuna vitu vingi sana naepukana navyo ambavyo nafikiri kama ningekuwa navifanya nafikiri ningekuwa nimepotea katika ramani ya mpira, lakini najiepusha navyo. Nafikiri ndivyo vitu ambavyo hata wachezaji wengi vinawaumiza. Nafikiri mpira una miiko yake, mchezo wa mpira una misingi yake, mchezo wa mpira una taratibu zake, kwa maana kwamba Kuna zile taratibu ukizifuata, niamini mimi utadumu kwa muda mrefu. Na hata kama utatetereka, lakini utarudi katika ule ubora wako. Kwa hiyo watu waache kufikiria watu kwenye zana potofu, lakini kikubwa waangalie watu katika zile nafasi, nyakati ambazo watu wamezipitia. Nafikiri tabia hii imekuwa ni kwa sisi wa Tanzania tu. Yaani leo hii unakuta Mtanzania mwenzako ndio yule ambaye anatamani ushuke. Kwa mfano, kuna watu yani inawauma mimi labda kuendelea kucheza, labda kuendelea kuperform vizuri. Alafu kuna watu walikuwa wanatamani mfano Asante Kwasi, si ndio, angeendelea kuwepo, labda mimi sipo, nishapotea kwenye ramani ya mpira, kwamba Asante Kwasi yupo kwa sababu ni mtu wa nje tu. Sijajua ni aina mpira ambao tunacheza sisi ndio huu mpira na wacheza wenzetu au vipi. Wenzetu yani mtu cha kwao watu wana support, unajua eh? Wale watu wana support, wanakitilia nguvu kwa maana Mohamed unaweza, yani endelea kupambana, unajua. Lakini mtu leo anatamani mimi nishuke, yani yeye ndo afurahi. Lakini hajui kwamba mimi nikishuka mimi ni mchezaji wa timu ya taifa. Unajua kwamba nikishuka mimi timu ya taifa sawa, wapo wengine wanacheza, lakini mimi pia ndo nimepunguza nguvu ya taifa. Mimi ni mchezaji, ni Mtanzania ambaye nakuwa niendelee kupambana, niendelee kulinda kipaji changu, tuombeane dua. Yeah. Yaani ulikuwa ni wakati ambao kwangu ulikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu nilikaa muda mrefu kidogo bila kucheza, na bado niliporejea sikuwa na kile kiwango kizuri kwa sababu ya injury. Nafikiri kila mtu anafahamu mtu akitoka kwenye injury kidogo kuna vitu vinapungua, ule uoga bado unakuwepo. Kwa hiyo sikuwa na performance nzuri na yakazuka maneno mengi sana kwamba kiwango sijui kimeshuka. Kama unafahamu nchi yetu vitu ni vingi, lakini kama nilivyosema kwamba na mtu nyuma ambaye ananisupport, japokuwa wakati ule nilikuwa bado sijaoa, lakini alikuwepo na alikuwa ananisupport, ananipa moyo, ananiambia kwamba hichi ni kipindi cha mpito tu kitapita. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, dua zake zimefanya kazi na mpaka sasa hivi bado niko vizuri. Of course inajirudia kwa sababu mchezaji mkubwa lazima ushinde makombe, na wakati mwingine sio kwamba usiposhinda makombe na kuwa sio mchezaji mkubwa. Nafikiri hata wale ambao unashindana nao pia ni wakubwa, ila wakati mwingine inakuwa ni kuchangamsha, niseme hivyo. Kama nchi yetu ina upinzani wa timu zetu, kwa hiyo wakati mwingine upinzani wa timu zetu pia kuna kutaniana wachezaji pia. Kwa hiyo unapokuwa umepata matokeo mazuri, umeshinda, kwa hiyo mnakuwa mnataniana. Nafikiri nipo katika timu ambayo inahitaji kushinda mataji. Kwa hiyo unapokosa mataji unakuwa sio msimu mzuri, na mwanzo wa msimu klabu inakuwa na malengo, ukiachana na klabu, lakini pia hata mchezaji mmoja mmoja anakuwa na malengo. Kwa hiyo kama mimi kama mchezaji nakuwa na malengo kwamba msimu huu nataka nishinde mataji. Kwa hiyo unapokosa kwanza naumia, lakini pia hata klabu yangu inakuwa inaumia. Mimi na usemi wangu mmoja nasema kwamba timu ya taifa ni timu ya mchezaji yoyote ambaye anakuwa kafanya vizuri. Haimaanishi kwamba wachezaji ambao wanaitwa wanaweza kuwa 25 au 30 mwisho. Lakini ukiangalia kuna kuwa na kundi kubwa la watu ambao wamecheza vizuri kwa wakati huo na wote wanastahili kuwepo. Kwa hiyo usipokuwepo haimaanishi kwamba wewe sio bora, ila waliokuwepo kwa wakati ule mwalimu anaona kwamba wanastahili kwenda kupambania taifa. Kwa hiyo wakati mwingine ikitokea hivyo, nafikiri inakuwa ni mipango ya mwalimu na bado tunaendelea kusupport. Nafasi ikipatikana ya kwenda nje nitaenda. Ya, kwa naamini hilo, lakini bado naendelea kupambana. Naamini wale ambao wananihitaji, nafikiri kuna utaratibu mzuri ambao unatakiwa ufuatwe, niseme hivyo kwa sababu kama unafahamu bado na mkataba na Simba. Kwa hiyo Kama kutakuwa na timu labda nje ambayo inanihitaji, nafikiri watafuata utaratibu. Na nafikiri Simba wamekuwa ni watu waungwana sana kwenye hilo, kwa sababu ukiangalia hata nyuma, historia za nyuma kuuza wachezaji imekuwa ni kawaida. Kwa hiyo na mimi nafasi hiyo ikija serious, na mimi nitaenda nje inshallah.